Habari za Jumapili ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo AyoTV na kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa pili 2017, tukiwa na magazeti ya Hard News, michezo. Karibu sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema vita tisa chanzo ukata mitaani. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili zinazosema mbunge mwingine upinzani asakwa na jeshi la polisi, lakini pia Magufuli Museveni watema cheche. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema jinsi Mbowe Wema Sepetu alivyobadili upepo, lakini pia kuna habari inayosema afukuzwa uchungaji kwa kuwapa mimba waumini, pia Magufuli asema EPA ni ukoloni mwingine. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inayosema vita tisa chanzo ukata mitaani, nyumba bei mbaya zazidi kukosa wapangaji, wenye viwanda vya bia walia mapato kushuka, magari ya doda kwenye showroom kibao da. Lakini pia vita hivyo ambavyo vimeelezwa hapa vimeorodheshwa kuwa ni dawa za kulevya, ujangili, pembe za ndovu, ukataji miti holela, usafirishaji magogo, ukwepaji kodi bandarini, lakini pia safari holela majuu, vikao hewa. Na moja kwa moja habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema vita tisa vinavyoendelezwa sasa na serikali ya awamu ya tano kwa nia ya kuhakikisha kuwa inatimiza azma yake ya kukomesha mambo ovyo ili mwishowe kuwanufaisha Tanzania zinatajwa kuwa ni baadhi ya sababu zinazochangia kwa kiasi kikubwa kuwepo na kilio cha ukosefu wa fedha mitaani. Uchunguzi uliofanywa na gazeti la Nipashe ukihusisha mahojiano na watu mbalimbali wakiwemo wataalamu wa masuala ya uchumi umebaini kuwa vita hivyo tisa vinavyochangia kukausha fedha mitaani ni pamoja na ile iliyoibuka kwa kasi hivi karibuni dhidi ya dawa za kulevya na pia vita dhidi ya vitendo vya ujangili na biashara ya pembe za ndovu. Aidha, katika uchunguzi wake huo Nipashe umebaini kuwa vita nyingine zinazochangia ukata wa fedha mitaani ni ile ya mapambano dhidi ya uharibifu wa rasilimali kama za misitu na usafirishaji holela wa magogo, ukwepaji kodi ukiwemo kuingiza bidhaa bila kuzilipia kodi, vita dhidi ya manunuzi ya umma yanayofanyika kifisadi na pia udhibiti zaidi wa safari holela za nje ya nchi na vikao hewa vinavyoambatana na posho nono. Vita nyingine zinazoathiri mzunguko wa fedha mitaani vinatajwa kuwa ni dhidi ya watumishi na wanafunzi hewa, vita dhidi ya ujambazi na pia vita dhidi ya wizi mapato ya serikali kupitia mikataba mbalimbali ya kinyonyaji kuanzia kwenye halmashauri hadi kwenye taasisi na wizara mbalimbali za serikali. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe inasema Magufuli Museveni watema cheche, na habari hii kwa undani zaidi inasema Rais Magufuli na mgeni wake Rais Yoweri Museveni wa Uganda wamemshukia mkandarasi wa ujenzi wa bomba la kusafisha mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga Tanzania kwa kumtaka aache visingizio na kuanza kazi hiyo mara moja. Magufuli na Museveni walitema cheche hizo kwa mkandarasi wa bomba la mafuta Ikulu jijini Dar es Salaam jana wakati wakizungumza kwa pamoja mbele ya waandishi wa habari kuelezea masuala kadhaa yanayohusiana na ziara ya Museveni nchini ambayo imetokana na mwaliko aliopata kutoka kwa Magufuli. Ujenzi wa bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1410 na ambalo linatarajiwa kusafirisha mafuta ghafi kutoka eneo la Ziwa Albert nchini Uganda hadi katika bandari ya Tanga nchini Tanzania uko mikononi mwa kampuni ya Total na unapaswa kukamilika Juni 2020. Wakizungumzia mradi huo, Magufuli na Museveni walisema sasa hakuna tena sababu ya kuchelewa kuanza kwa ujenzi wa bomba hilo ambao awali ulitarajiwa kuanza juzi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Pia katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema mbunge mwingine upinzani asakwa na jeshi la polisi, na habari hii kwa undani zaidi inasema jinamizi la kukamatwa wabunge wa upinzani katika siku za hivi karibuni linaendelea kutikisa baada ya kuwepo kwa taarifa za kusakwa na jeshi la polisi kwa mbunge wa jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam Abdalla Mtolea wa chama cha wananchi CUF. Taarifa za uhakika ambazo Nipashe zilizipata jana zilidai kuwa Mtolea anasakwa na polisi ili akahojiwe kuhusiana na tuhuma za kumtishia maisha mbunge mwenzake mmoja alitofautiana misimamo ndani ya CUF. Hata hivyo, tofauti na ilivyokuwa kwa mbunge wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema na mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu ambao walikamatwa na polisi nje ya ukumbi wa bunge katika namna iliyoibua malalamiko mengi kuhusiana na kinga walizonazo wawakilishi hao wananchi. Inaelezwa kwa Mtolea anatakiwa na polisi kupitia taratibu za kiungwana baada ya polisi kufikisha taarifa rasmi kwa spika. Ilielezwa kuwa ofisi ya bunge ilifikishiwa taarifa za kutakiwa Mtolea kwenye kituo kikuu cha polisi mkoani Dodoma, na tayari mbunge huyo ameshaandikiwa barua na ofisi ya Kumtaka ajisalimishe ili akahojiwe. Hatua hiyo ya bunge kuhusishwa katika suala la Mtolea inatajwa kuwa ni matokeo chanya ya kile alichokieleza bungeni Spika Job Ndugai kuwa ni lazima ajulishwe kabla mbunge kushikiliwa na polisi. Alipoulizwa na gazeti la Nipashe jana, Mtolea alikiri kwamba ni kweli amepokea barua ya wito kutakiwa kufika polisi mkoani Dodoma na kwamba ofisi ya bunge ndiyo iliyomjulisha juu ya kuitwa kwake polisi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema Mama Wema ageuziwa kibao, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga yasema Simba hii hatari sana, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tukilitazama kwa undani zaidi katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema jinsi Mbowe Wema Sepetu walivyobadili upepo, na habari hii tukitazama kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akikumbwa na misukosuko baada ya kukamatwa na polisi wiki hii, kuliibuka jambo jingine jipya. Miss Tanzania 2006 na msanii wa filamu nchini Wema Sepetu alibadili upepo wa siasa nchini kwa kutangaza kuihama CCM na kuhamia Chadema, jambo ambalo limejadiliwa na wasomi na wachambuzi wa siasa kwa mitazamo tofauti. Ilianza kwa mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu kujitokeza mahakamani kumtetea Wema Sepetu katika kesi ya kudaiwa kukutwa na bangi lilionekana ni jambo la kawaida, lakini kitendo cha Wema kumsindikiza Mbowe mahakamani kikashtua wengi. Hata alipotangaza kuhamia chama hicho cha upinzani pamoja na mama yake, mjadala ukawa mkubwa zaidi katika vijiwe, sehemu za starehe na mitandao ya kijamii. Wakati mijadala hiyo ikiendelea, Wema akiwa na viongozi hao wa Chadema walikuwa miongoni mwa mashabiki waliojitokeza kushuhudia mechi ya watani wa jadi wakati Simba ilipoifunga Yanga mabao 2-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi nasema Rais Magufuli asema EPA ni ukoloni mwingine. Na habari hii kwa undani zaidi nasema Rais John Magufuli amemweleza Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwamba mkataba wa ushirikiano wa uchumi na Jumuiya ya Ulaya EPA ni aina mpya ya ukoloni utakaoua maendeleo ya viwanda katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Siku ya mwisho kusaini mkataba huo ilikuwa Oktoba mosi mwaka jana, lakini katika kikao cha wakuu wa EAC kilichofanyika jijini Dar es Salaam Septemba, Uganda na Tanzania ziliomba muda uongezwe kwa miezi 3 zaidi ili waangalie suala hilo kwa makini zaidi. Tayari Kenya na Rwanda zimeshasaini mkataba huu katika hafla iliyofanyika makao makuu ya EU yaliyopo Ubelgiji. Rais Magufuli aliyesema hayo jana Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya mazungumzo na Rais Museveni ambaye yupo nchini kwa ziara rasmi ya siku 2 baada ya kualikwa na mwenyeji wake wakati walipokutana Addis Ababa, Ethiopia katika mkutano wa Umoja wa Afrika AU. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema afukuzwa uchungaji kwa kuwapa mimba waumini, na habari hii kwa undani zaidi inasema mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo katika kijiji cha Bukondo Peter Msopela amefukuzwa kazi hiyo baada ya kukiri kuwapa mimba waumini wake wawili katika kipindi cha mwaka mmoja. Akizungumza na mwandishi wa gazeti la Mwananchi baada ya kikao cha ngazi ya juu ya kanisa hilo kilichofanyika juzi, askofu mkuu wa kanisa hilo Heri Bwana Majebele alisema amemsimamisha kazi mchungaji huyo kwa kuwa amechafua kanisa la Bwana. Mchungaji Msopela amekiri kufanya kosa hilo na amejitetea kwamba alipitiwa na shetani, hivyo kuwataka waumini wamsamehe. Pia amemsihi Askofu Majebele asimfukuze kanisani. Hata hivyo, Askofu Majebele alisema mchungaji huyo licha ya kulitumikia kanisa kwa kipindi cha miaka 6, kitendo alichokifanya ni kuvunja amri 10 za Mungu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Pia kuna habari inasema gari la mbunge la ua mwenyewe anusurika, na habari kwa undani zaidi inasema mtumishi wa hospitali ya wilaya Magu mkoani Mwanza Moses Mjuni amefariki dunia baada ya kugongwa na gari la mbunge wa Tarime mjini Chadema Esther Matiko katika kijiji cha Kishamba wilayani humo. Mkuu wa wilaya Magu Halidi Nyembo alisema jana kwamba ajali hiyo ilitokea juzi saa 2 usiku. Gari la mbunge lilimgonga mtumishi wetu wa hospitali ya Magu ambaye alikuwa anaendesha pikipiki na dereva gari hilo amekamatwa, yupo polisi, alisema Nyembo. Akizungumza kwa simu jana, Matiko alisema ajali hiyo ilitokea takriban kilomita 10 kutoka darajani la mto Simiyu wakati akitoka Mwanza, ambapo alikutana na mwendesha pikipiki na dereva wake Kelvin Matango alikuwa akimkwepa baada ya kuingia upande wake. Na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine Nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema kazi ngumu hupunguza mayai ya uzazi kwa mwanamke, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 15. Lakini pia kuna habari inasema JPM Lissu alivyobadili upepo TLS. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Shiza Kichuya ainyamazisha Yanga taifa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Magufuli azigomea nchi za Ulaya, apingana na Uhuru Kenyatta Kagame. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Pia kuna habari inayosema Mama Wema Sepetu amliza Steve Nyerere, akiri sauti iliyosambazwa ni yake, awaangukia Samia, Nape na Mwigulu. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema jimbo la Kiteto, Emmanuel Papia ni wananchi wanamhoji umesahau ahadi zako. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema daktari asema ni hatari kumnyonyesha mtoto ukiwa umelewa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema Ridhiwani asema sitaki urais, nataka kiti cha Kinana. Pia kuna habari inayosema 2017 hofu ni kubwa kuliko 2016, na kuna habari picha inayosema Lowassa Mbowe Wema anogesha Simba Yanga, na habari picha inasema juu waziri mkuu wa zamani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa akiteta jambo na mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete CCM uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana wakati wa mechi ya Simba na Yanga. Lakini picha chini inasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na msanii wa filamu Wema Sepetu wakiingia uwanja wa Taifa. Na kama mnavyoiona habari picha hii na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika kurasa yake mbele kuna habari inasema JPM Museveni nguvu moja bomba la mafuta, wataka mkandarasi anze kazi bila visingizio, Magufuli ajivunia uzoefu mabomba mafuta gesi, lakini pia wageukia fursa zaidi za biashara, wagomea EPA. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari inasema Steve Nyerere amshangaa Wema, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema rais wa tasnia ya filamu nchini Bongo Movie Steve Mengele maarufu Steve Nyerere akiomba radhi kutokana na maneno yake yaliyosambaa katika mitandao ya kijamii wanaotajwa viongozi mbalimbali wa serikali na wabunge kuhusika katika mikakati ya kumnusuru msanii maarufu Wema Sepetu katika tuhuma za kuhusika na matumizi ya dawa za kulevya. Sauti ya Steve Nyerere imesikika ikiwa imerekodiwa akizungumza na mama mzazi wa Wema Sepetu, Miriam Sepetu. Mbali ya kuomba radhi, amemshangaa Wema kwa kutaka huruma Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa sakata lake, akisema hakuna mkataba wowote ambao wasanii waliingia na CCM unaosema msanii akituhumiwa kuhusika na makosa ya uhalifu ikiwemo kukamatwa au kutuhumiwa na dawa za kulevya chama hicho kitamsaidia. Aliyasema hayo Dar es Salaam jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu sauti hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii akizungumza na Mama Wema. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine zinasema shirika la Posta limewatumbua vigogo wanaohusishwa na vitendo vya urasimu, ubadhirifu na wizi. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba jana iliitambia tena Yanga kwa kuirarua kwa 2-1 katika mchezo wa ligi kuu. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti yetu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Makonda ni hatari, atakiwa kung'oka ndani ya siku 3, makada zaidi kukimbia CCM, Wema afungua njia. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Pia kuna habari inasema Lowassa Mbowe Ridhiwani Nape Wema dugu moja, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Maalim Seif asema sitakuwa na waziri mzigo, asema akipewa madaraka ataunda serikali ya umoja wa kitaifa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vigogo wanne watumbuliwa shirika la Posta, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mkandarasi awatibua JPM Museveni ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema mikono juu mwendo wa mateka, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa 24 wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Dimba ndilo linalotufungulia, ambapo katika ukurasa wake mbele kuna habari inayosema ni Kichuya tena awalaza Yanga mapema, apiga bao kama la Oktoba mosi, Nionzi maipatano Simba Yanga Simba wapigana chooni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari inasema Aveva azuiwa uwanja wa Taifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Madi ya naswa vibao getini. Lakini pia kuna habari inasema Wema Lowassa Mbowe waibua shangwe taifa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inayosema kuna swali Chelsea yainyoa Swansea, Costa Fabregas Pedro wang'ara darajani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Habari nyingine inasema rafu mbaya muingiza matatani Dele Alli. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea pia kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuna habari inasema Red Devil dhidi ya watakatifu, Ibrahimovic yaanza kuzua hofu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Dimba. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo kuna habari inasema goli la kichuya sio la nchi hii. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema vitu saba vilivyoiua Yanga taifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 16 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari ya kimataifa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti inasema fainali kombe la ligi leo Jumapili, Manchester United dhidi ya Southampton. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema ni Lowassa Wema Taifa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Tukimalizia na gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho, katika ukurasa wako mbele kuna habari inasema kumbe wapesi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema raha ya Simba sema ni kuifunga Yanga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari tu, picha peke yake ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.